Nimecheki story ya God wa huko hivyo pande za Kakamega. Sasa huyu Mungu ako pande ya Kakamega, kitu ya kwanza anaomba serikali impatie security na serikali imjengee keja. Sasa serikali ikimjengea keja, God wa Kakamega anasema ata forgive all nations their sins. Sasa huyu God wa Kakamega mazee na cheki anaitwa Alfred Ndenda. Unanipata? Na Alfred ni kijana mdogo mwenye anasema alifall kutoka mbinguni mpaka huku chini 1987. Unanipata? Sasa yeye amekuwa anasema aje ati anaomba serikali imjengee keja kama yenye aliacha huko mbinguni. Aya, na sasa penye hata story noma iko ni ati unacheki kwa compound mahali penye huyu God anaishi, usikii saa mazi yako na mpaka hell ameweka pale hivyo ati ile ndio section penye anachomeanga watu wenye wamefanya dhambi. Lakini hata story yangu iko hapo. Mahali story yangu iko ni mpaka ako na malaika, angels. Aya, our angels wanaombanga huyu God wao, like kama wako na makosa vile sasa sisi tunaweza omba in the name of Jesus. So na try kuimagine sasa, au sasa wako pale wanaambia Ndenda, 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 namna gani mzee? Na huyu Ndenda yeye na yeye anaombwa, alafu yeye na yeye anaomba serikali. Sasa malaika si waombe tu serikali direct eh? Sasa mahali penye story iko ni ati ile security enye huyu pastor, si pastor, enye God wa Kakamega anaitisha, wewe ujue aje ati yeye anasema halalangi. Aya, yeye anasema anadishingi, lakini sasa kwenda kwa choo haendangi. We God wa Kakamega, kwani unafanyangaje digestion system yako ama system yako kwani inakaa namna gani? Lakini hii part ya hell, part ya kukuwa na hell ndio imenibamba mazee. Yaani mtu ako na hell kwa compound yake ati pale ndiye anawachomea. Lakini why always Western? Why always Western mazee?